Nikamwambia Mohamed, unatukosea wana Simba. Yanga wamesign deal ya 2.4 billion. Ile ilizungumza juzi mlisikia na wewe uliulizia ndugu yangu. Alisema hela eh? Ni hivi. Mwezi wa kwanza mwaka huu Simba tarehe 5 mkataba nao Simba kupitia CEO BABRA wamesign na Azam utoisha msimu 2022-2023 wa shilingi milioni 385 kwa mwaka. Januari mwaka huu. Kashembe alisema mahali, lakini labda mlikuwa mjaielewa vizuri. Mkasema ule wa zamani. Hapana, huu umesainiwa Januari mwaka huu na BABRA ndo kasaini kama CEO mwaka huu. Tumefika mwezi huu wa 5 wa 6, Azam wakawataka kuingia dili yao na TFF. Dili ya TFF ya club zote na bodi ya ligi. Hivi ule mkataba bilioni mia ngapi? 200, 225. Ndugu zangu, eh? Bilioni 225.6. Hajafanya kampuni yoyote Afrika Mashariki na ya Kati hii kwenye uwekezaji kwenye mpira TV rights. Wanaume wanatoa bilioni 226. Niliandika siku moja, ukizipanga noti za 10,000 10,000 zinakwenda mpaka Brazil na kurudi, alafu zinakwenda Burundi, zinarudi, zinajichimbia chini ya shimo. Sio hela ya mchezo. Sasa baada ya ule mkataba watu wa Simba wakasema a, hatuwezi kupewa sawa sisi na watu wa Yanga. Sawa, tumekubali. BABRA akawapigia simu watu wa Azam. Sorry, watu wa Yanga ambao wanaitwa sasa hivi wao ni wadogo sana kuliko Simba. Baba, haiwezekani, lazima tukae na Azam, sisi hatuwezi kupewa sawa na Simba. Ghalib, Hersi, viongozi wa Simba akiongozwa na BABRA wakakaa vikao vitatu. Wengine walikaa na CEO wa Azam deputy, wengine wakakaa na mkurugenzi mwenyewe mwenye mzigo. Mwisho wakakubaliana tutawapa sawa, tutawapa kwenye Simba TV ile kipindi chao vile rights za kuonyesha zile mechi. Maana right ya ligi Simba hata Baba Mohamed alisema atalipia, hawana haki ya kuwanyang'anya. Ligi ni ya TFF na bodi na itaonyeshwa mpaka 2031. Aidha watatoa hela watoi, lakini mechi za Simba zitaonyeshwa aidha anataka au hataki, hana namna ya kuzuia. Ligi zote zile Azam ni rights zao, wameweka fedha, hawajaweka maneno, hawajaweka porojo, wameweka mzigo. Yeah. Bwana yule muungwana akasema sawa, mimi nitaongezea katika hii Simba TV na Yanga TV nitawapa bilioni 2.4 kwa mwaka, lakini kutakuwa na nyongeza. Kwa mkataba Yanga walisaini wa bei gani? Bilioni karibu saa ngapi? 34 wa miaka 10. Imagine ndugu zangu. Hey, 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 hey. Unajua kilichotokea? Si washakubaliana tutaongezea, akapewa mkataba nini fresh. Kwenda kule bwana mkubwa akakataa. Azam watakuwa wakubwa sana. Wanatunyonya. Kwa nini watupe sawa sisi na Yanga? Mimi juzi kwenye mkutano wangu wa juzi na wa mwisho na BABRA namuuliza Mohamed, wewe kama ungejua Simba ni kubwa kuliko Yanga, kwa nini BABRA ndio awaite viongozi wa Yanga wakae wajadili kwenda Azam? Kama mnajua nyinyi wakubwa kuliko Yanga, kwa nini hamkuwachukua Ihefu? Nyinyi mko taa kwa sasa hivi. Ala, nikamuuliza tena, mwezi wa kwanza mwaka huu tumesign deal sisi milioni 385. Kwa hiyo kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita kutoka kuongezewa bilioni 2.4 mnaona ndogo? Yaani miezi sita wanaume wanaweka kutoka milioni 385 mpaka 2.4 billion. Wewe unaenda kusema ndogo? Ni kama Mohamed. Nani anatoa hela ndogo hapo? Wewe unatutangazia. Nikamuuliza matangazo yako. Maana juzi nimesikia anasema yeye Simba hapati faida yoyote kama unapata Azam. Lakini jezi zetu simeziona jamani. Kwani faida ya mfanyabiashara nini? Au ni ya matangazo? Ndio waandishi wetu siku hizi bwana. Kwa hiyo mtakuuliza ile swali. Nimekusikia dada yangu ile swali lingine. Sema sipati faida yoyote, siwekezi, sijaweka hela mimi Simba.
Zaidi nimetoa bilioni 21 tu, sijatoa shilingi, yani mimi sipati faida yoyote, lakini jezi imejaa Mo mpaka Mo Foundation ipo kwenye jezi. Mo Energy, Mo Coca-Cola, Mo maziwa, Mo nini, Mo jezi imechafuka kama za klabu za